This is your September to remember. Hii ni Septemba ya kukumbukwa katika maisha ya kwako. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, siku hii ya kwanza ya mwezi wa Septemba, kukutakia baraka ya mwezi huu na kukutakia mambo mema makubwa ya kukumbukwa, si ya uchungu wala ya huzuni, lakini ya baraka na ya neema. This is your September to remember. Wanaoamini juu ya mambo mazuri ya mwezi huu wangempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Na neno ninalokupa la kutembea nalo katika mwezi huu wa 9 ni katika Zaburi ya 121 na mstari wa 6. Zaburi ya 121 mstari wa 6, Biblia inasema, jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Na mstari wa 7 pia Biblia inasema, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Na mstari wa 8 pengine, naye Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Watu wa mwezi wa 9 waseme amina na wampigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, si mabaya machache, atakulinda na yote, atakulinda na yote yote, yawe yametengenezwa na vikao vya watu, yawe yamekusudiwa kichawi, yawe yametengenezewa kuzimu, mabaya ya kila namna ambayo yatatengenezwa hata na mikono ya wanadamu, yawe yametengenezwa na marafiki au maadui, lakini nataka nikuambie Mungu atakuokoa na mabaya yote katika mwezi huu wa 9. Sema amina, alafu mpigie Bwana na makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Atakubariki, atakubariki na atakulinda uingiapo, na atakubariki naye atakulinda utokapo. Ninajisikia kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako kwa sababu ya mwezi huu wa 9, na mimi ninakutakia baraka za Bwana, uso wa Mungu uende pamoja nawe. Ninajua unayo majukumu kadhaa na mambo ambayo umeyapanga katika kalenda ya kwako, na mengine umeona kama yanachelewa. Ni maombi yangu asubuhi ya leo katika mwezi huu wa 9, Mungu akufanyie uwepesi. Ni wachache wanasema amina, lakini nataka niseme Mungu akufanyie uwepesi. Hata yale yaliyokuwa yanaenda kwa uzito, acha Mungu aruhusu yaende kwa mwendo wa Eliya, kwa mwendo wa ajabu. Mungu akafungue milango ya baraka na ya neema, akatende kitu katika mwezi huu wa 9. Your September to remember. This is your September to remember. Ulivyolia yatosha, ulivyoomboleza yatosha, ulivyokuwa na sonona yatosha, ulivyofanya kazi nyingi za bure yatosha, ulivyofanya kazi za hasara na kupoteza yatosha. This is your September to remember. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. This is your September to remember. Na hata kama kuna watu ambao wamefurahia sonona yako, wamefurahia aibu yako, wamefurahia mahali ambako umepitia, wamekusema, wamekushusha, wamekukatisha tamaa, wamekuaibisha, nisaidie tu hata kuandikia tu ka message fulani unawekea tu kwenye status, this is my September to remember. Oh my God, oh my God. Ninatazamia kuremember na ninatazamia kukumbuka mambo mazuri. Hautakuwa na kumbukumbu ya mambo mabaya, lakini Mungu atakupa kukumbuka mambo mema anayokutendea katika mwezi huu wa leo. Na mistari hii niliyokusomea katika Zaburi hii ya 121 mstari wa 6, wa 7 na wa 8, ninakuomba tafadhali, hebu tembea nao katika maombi ya kwako binafsi ya mwezi huu wa 9. Hebu tembea nayo kama maombi binafsi na mistari ya kipekee na pumzi ya neno la Mungu. Na mimi nataka nikuambie, Bwana atakuokoa na mabaya yote. Hata kama kuna mabaya ambayo yalishawekwa tayari, sasa yalikuwa yaanze utekelezaji, iwe ni ofisini, iwe ni kazini, yawe ni maamuzi. Oh my God, nasema na mtu mmoja hapa, kuna maamuzi ambayo yalichukuliwa mwezi uliopita Na yanatakiwa kutimiza katika mwezi huu yanayohusu maisha yako. Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa mamlaka ya neno la Mungu aliyosema, yoyote mnayoyafunga yamefungwa duniani na mbinguni, na yoyote mnayoyafungua yamefunguliwa duniani na mbinguni. Mimi kwa mamlaka ya funguo, hayo maamuzi yaliyokuwa ya mabaya yatimizwe katika mwezi huu, hayatatokea kwenye maisha ya kwako. Nasema hayatatokea kwenye maisha ya kwako. Maamuzi yameshafanyika, faili limefungwa, lakini kwa neno hili Mungu atakuokoa na mabaya yote. Jua la mwezi huu wa Septemba halitakupiga. Hata kama jua hili limeamriwa likupige, hili jua halitakupiga. Biblia inasema maana jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Hata kama jua hili limeshaapizwa kwa vikao, kwa maamuzi, hata kama limeapizwa kiganga au kichawi, ninasimama kwenye madhabahu hii, jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Washindi wachache waseme amina. Hata kama kuna wanga waliwanga, wakaliapisha jua, wakaapiza mwezi, wakausemea mabaya, huu mwezi hautakupiga kwa jina la Yesu Kristo. Jua halitapiga biashara yako, halitapiga uzao wako, halitapiga watoto wako, halitapiga keria, halitapiga taaluma, halitapiga ofisi yako, halitapiga kazi ya mikono yako. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Naye Bwana Mungu wa majeshi anasema atakuokoa na mabaya yote. Oh my God, oh my God. Atakulinda uingiapo, atakulinda na utokapo, atazibariki na kazi za mikono yako. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninatangaza waziwazi, ubaya uliokuwa utimie kwenye maisha yako umeahirishwa. Huo ubaya umeahirishwa. Kwenye nyumba yako umeahirishwa, kwenye kazi ya mikono yako umeahirishwa. Huo ubaya hautatokea kwa jina la Yesu. Aliyewahi kuahirisha mabaya mengi kwenye maisha yangu nikayaona, ataahirisha na kwenye maisha ya kwako, na wewe utayaona yakiahirishwa. Wachache waseme amina. Pigie Jehova vigelegele. Aliyeahirisha mabaya, oh my God, aliyeahirisha mabaya ya Petro aliyekuwa amefungwa gerezani akisubiria kutolewa ili auawe mbele ya Wayahudi, Bwana Mungu akafungua milango ya gereza, akabatilisha ule ubaya uliokuwa umeshafanyika, maamuzi ya Herode. Na mimi ninasimama hivi leo nasema, yule Mungu wa Petro angali yupo katikati yetu, amekuondolea hayo mabaya, hayatakupata kwa jina la Yesu Kristo. This is your September to remember. Na mimi nimeutangaza ni mwezi wenye ushindi kwenye maisha ya kwako. Washindi wangesema amina, washindi wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Hallelujah! This is your September to remember. Akubariki Mungu Mwenyezi, akuokoe na mabaya yote. Tazama, jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku, naye Bwana atakulinda uingiapo na atakulinda utokapo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akulinde unapoingia katika mwezi huu wa 9, na Mungu atakulinda hata unapotoka tena katika mwezi huu wa 9. Tumsifu Yesu Kristo.